Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bana, kulikuwa na vitu vingi zaidi ambavyo vilikuwa vinatarajiwa leo huku katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo ungeenda kuwakutanisha Tabora United lakini dhidi ya Singida Black Stars kutokea kule mkoani Singida. Hali ya hewa imeenda kusimamisha mchezo huu wa leo. Sasa licha ya ushindi na ushindani ambao ungepatikana siku hii ya leo hapa, kulikuwa na kitu cha pekee ambacho pengine tungeenda kukishuhudia kutoka kwa wasemaji wa timu zote mbili hizi. Namzungumzia Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United, pamoja na Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars. Wamekutana sasa, mchezo hujachezeka, ndoa hakuna, hakuna aliyevaa wigi, watu mmejikoki. Dada Tina, pole.
Pole pole ya nini?
Umekosa ndoa. Ndoa baraka.
Kulikuwa hakuna ndoa pale. Yaani ilikuwa lazima avae wigi. Umeona nimeenda kulifumua lile.
Na yeye namwambia hongera.
Yaani nimelifumua lile ili nije nimshonee yeye avae, kwa sababu inaonekana akivaa wigi anapendeza, kasoro makeup tu.
Hussein, na wewe hongera, umechupu chupu leo. Tukupige picha.
No, mimi nina masikitiko yangu makubwa sana kwa sababu nilishajiandaa. Yaani nilishajiandaa vya kutosha, nimetoka hotelini, najua nakuja hapa nakutana na chuma changu kimetoka saluni, kimependeza. Tunakaa hapa meza kuu, tunaangalia mchezo unamalizika, naondoka na goma langu. Sasa mimi nimesha kunywa G-Boost. Hii hapa. Nimeanza kunywa tangu hotelini.
Hiyo inaongeza nini nguvu?
Hii inaongeza nguvu, akili inachangamka na furaha inaongezeka. Sasa nikajua leo mimi goma langu hili tunaondoka nalo na kesho safari ya kwenda nyumbani. Sasa nina masikitiko makubwa sana, mechi ya leo imeahirishwa, tumeshindwa kupata jambo letu, lakini kimsingi hali ya hewa imetukatili sana na imewakatili wana Tabora kwa sababu timu zote zilikuwa zimejiandaa kuja kutoa burudani hapa, watu wamejitokeza kwa wingi kuja kusupport timu zao, lakini ndio hivyo, mambo mengine, mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, nje ya uwezo wa Tabora, nje ya uwezo wa waamuzi na bodi, na inabidi tu mechi iahirishwe kwa ajili ya usalama pia wa wachezaji wetu na mpira uweze kuchezeka katika mazingira ambayo yako salama. Kwa hiyo tunasikitika, lakini tunasubiri maamuzi ambayo yatatoka ya mwisho, tuone kama tutacheza kesho hapa asubuhi ama kama itapangiwa ratiba nyingine, tutawafahamisha wadau na mashabiki wetu.
Ulikuja nalo leo? Wigi.
Wigi nilikuja, yani sio kwa sikuacha kitu.
Ulibeba.
Nilikuja na wigi, nilikuja na kijora ambacho kama ambavyo ulikuwa nimezungumza, na makeup ili niweze kumpaka rafiki yangu.
Nashera
Lakini yote kwa yote tunasema kwamba Mungu ni mwema kila wakati, na tunashukuru watu namna ambavyo waliweza kupokea hamasa yetu ya mechi. Kusema ukweli ilikuwa ni nzuri, na kimsingi tunaamini kabisa kwamba hii ndio tunaita, huu ndio uafisa habari. Na unapokuwa msemaji wa vilabu ni lazima uangalie kitu gani ambacho unatakiwa kwenda. Lazima uwe creative kwa ajili ya content ili uweze kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja uwanjani. Na leo hii tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba mashabiki walikuwa wanakuja wengi, isipokuwa changamoto ya mvua, kwa maana hatuwezi tukamwambia Mwenyezi Mungu leo stopisha mvua kwa sababu Tabora tunacheza. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ni lazima watu tukubaliane na hali kama hii. Wakati mwingine pia Mungu na mvua pia ni baraka. Huwezi jua, labda leo hii Singida alikuwa anakwenda kufungwa magoli 5 ya kumsaidia kaka yake Young Africans ambaye alifungwa magoli 3. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tumfunge Yanga magoli 5. Sasa leo hii usikute Singida alikuwa anaenda kufa magoli 5 ili mawili ambebee kaka yake.
Kwa shukuru hali ya hewa.
Yes, lakini anashukuru hali ya hewa na huenda Mwenyezi Mungu amemwepusha sasa Singida kwamba labda mechi ratiba itakapopangwa tena kukiwa kuna jua tunaweza tukamfunga magoli 3 kama alivyofungwa kaka yake kule kule Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo tunasema tu kwamba
anaongea kwa uchungu hapo, msimuone hivyo.
Kwani
Anaongea kwa uchungu, amekosa ndoa.
anasema chupu chupu leo.
tuseme kwa hiyo yes.
Amekosa ndoa. Hii ndoa aliitaka yeye. Kwa hiyo hivi ninavyomsikia anavyozungumza, subiri, subiri.
Kwa hiyo na wigi lile.
Mimi mwenyewe roho inaniuma kwa sababu nilishajipanga, nilikuwa najua leo ni honeymoon.
Kwa sababu hujavaa wigi. Hujavaa wigi.
Tena na hii hali ya hewa. Yaani leo tungepata majibu ya ndoa yangetoka leo leo.
Wako onyeshangilia.
Alafu mimi pia nilishaanza kukupenda.
Hussein.
Mahaba tayari alishaniingia.
Kwa hiyo hii bwana
Nimeshawaambia mpaka wazazi wangu mimi naenda kuoa Tabora.
unaomba bodi wasipeleke mbali hii tarehe.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu ndoa iwe Disemba hii.
Yaani hapa alipo hapa. Yaani hapa alipo hapa. Anashukuru Mungu afadhali sijavaa wigi, kwa maana angetembeaje barabarani. Yaani alikuwa anawaza nivae kijola alafu nivae na wigi, na anaponijua mimi sipakagi makeup.
Sijawahi kujipodoa.
Uko natural.
Yaani mimi nipo na sijui kupaka makeup, sijui kufanya nini.
Wewe makubaliano yalikuwa wigi tu, sio makeup kijola.
Kwa hiyo yani mpaka makeup hakuna cha makubaliano.
Wewe dada. Makubaliano yalikuwa wigi peke yake.
Huwezi kuvaa wigi bila kijola. Huwezi kuvaa kijola na wigi bila makeup. Wewe akakwambia nani?
Sawa, basi ni hivyo, tutakutana na ndoa yetu tutaifunga wakati mwingine.
Kinamna moja,
Hata ndoa samani Kaina. Hata ndoa kuahirishwa ni jambo la kawaida. Yaani swala la ndoa kwamba ndoa imeahirishwa, ndoa imesogezwa mbele ni swala la kawaida. Kwa hiyo mchezo wetu kusogezwa mbele hakufuti ndoa yetu mama. Usiwe na wasiwasi, ndoa umepata. Ndoa ipo pale pale.
Yaani mchezo kusogezwa mbele.
Kwa hiyo inshallah
Ulikuwa na hamu ya kuvaa wigi? Sikuwa na hamu ya kuvaa wigi.
mimi nilikuwa na hamu ya tunaona hali ya
Yaani unajua ni mbinafsi.
mimi natamani nijue nani leo.
Yaani subiri kwanza. Unajua binafsi wa Masanza. Yaani maana kwamba alikuwa akiniona mimi ninapovaa wigi ninapopendeza, roho inamuuma. Kwa hiyo maana akawa anatamani kufanya nini? Akawa anatamani kuvaa wigi sasa.
Alisema wachezaji wake wasingemwangusha.
Yaani nakwambia hivi, Masanza hana timu ya kuja kuifunga Tabora hapa. Hana.
Kwa nini?
Hata furukute. Yaani aende pale Singida pale, achukue ndugu, mjomba, shangazi, babu, wajukuu, vitukuu, vije hapa. Havina timu ya kuifunga Tabora.
Top 4 kukaa anasema sio kazi rahisi.
Huwezi kuifunga timu ya bilioni 2. Unaifungaje timu ya bilioni 2?
Mko nafasi ya ngapi?
Tabora United ni timu.
Yaani timu ya bilioni 2, wachezaji wenye kikosi cha
Mko nafasi ya ngapi?
Unasikia kwanza timu ya bilioni 2.
bilioni 2. Huwezi kuifunga. Yaani tufungwe na Masanza milioni 500 usajili wao.
Wako nafasi ya ngapi? Mimi nakwambia hapa wanaenda kufanya sherehe leo.
Wachezaji wengi wa mkopo. Wachezaji wengi wa mkopo.
Wanaenda kufanya.
Milioni 500 bajeti yao usajili.
Wewe una kikosi cha bilioni 2.
Bilioni 2, wewe bilioni 2 toa milioni 500, inabaki shilingi ngapi?
Ngoja. Njoni wanong'oneze.
Nongoneza.
Amesema wachezaji wa mkopo. Kuna mchezaji gani ambaye yuko Singida wa mkopo? Alafu mimi nikutajia wachezaji ambao wako Tabora kwa mkopo kutoka Singida.
Wewe una wachezaji wa mkopo pale.
Morris Chuku yuko Tabora kwa mkopo. Unataka nitoe siri?
Hakuna.
Wa mkopo kumbe.
Faria Ondongo yupo.
Muongo.
Wa mkopo naye. Ada tena.
Bana, asanteni sana.
Hiyo Masanza, lakini una siku chache kuelekea mchezo mwingine mbele.
Inatosha.
Pengine labda maombi yenu kama bodi ama kuelekea kwenye bodi ya ligi, namna gani ambavyo wape nafasi kwa ajili ya kujiandaa zaidi na michezo mingine inayofuata. Tunafahamu mchezo dhidi ya Azam.
Ya, tulikuwa tuna mechi mbili, tucheze na Tabora hapa leo, kisha tuende tukacheza na Azam FC tarehe 27 kule katika uwanja wa Azam Complex, na ni mechi ambayo tulikuwa tunaenda kumaliza mwezi wetu Novemba vizuri, lakini kwa masikitiko tunaweza kulazimika kuahirisha mchezo huu kama itaahirishwa na bodi ya ligi. Hatuwezi kuwapangia wao, wataangalia kwa mujibu wa kanuni na taratibu na kwa ajili ya vile ambavyo wataona inafaa, watatupatia ratiba, tutaiongelea. Kwa sasa tutakuwa tunaingilia maamuzi ya kamati ambazo zinakaa kwa ajili ya kuliamua jambo hilo. Kwa hiyo tuliache mpaka maamuzi yatakapokuwa tayari. Ila kimsingi yote itakavyokuwa, sisi tumejiandaa. Sisi ni timu ambayo tunaweza tukacheza katika mazingira yoyote na katika ratiba yoyote, ili mradi tu ziwe zinaturuhusu sisi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya bodi ya ligi, kisha baada hapo tunaweza tukazungumza zaidi. Si ndio baby?
Ukapumzike jamani.
Asante sana.